Yes, uhali gani mtazamaji wa Bongo News, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukitazama ile ya kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. Bwana, nani ambaye halijui sakata la kiungo wa kati wa kikosi cha Young Africans? Hapa anamzungumzia Zanzibar Finance, Mtanzania Feisal Salum Fei Abdallah Feitoto, ambaye hivi sasa kuna mvutano kati ya klabu yake pamoja na yeye mwenyewe binafsi, lakini pia huenda inatabiriwa kwamba huenda kiungo huyo akatimka katika kikosi hicho kwenye dirisha hili la usajili, swala ambalo limewafanya Young Africans wao kutounga mkono ama kutotoa baraka zote kwa mchezaji huyo ili aondoke katika kikosi hicho. Kuna maneno mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa, huenda labda Feisal Salum wamerejea tena mezani na kuzungumza na klabu hiyo na amerejea kwenye kambi ya Young Africans, lakini pia stori zingine zilizungumza kwamba Feisal Salum hayupo nchini Tanzania wala maeneo ya karibu ya ukanda wa Afrika Mashariki, yupo huko ughaibuni akiendelea na harakati zingine akitaka kupumzika. Lakini leo bwana, mapema asubuhi kamera yetu imemnasa Feisal Salum akiwepo katika moja ya uwanja huko visiwani Zanzibar akifanya mazoezi. Ikumbuka kwamba Feisal Salum katika hiyo ardhi ya Zanzibar ni sehemu ambapo ilimtambulisha katika uga wa kimichezo na kumfahamu kama ni kiungo bora katika ardhi ya Tanzania. Sasa bwana, ni video hiyo ambayo unaitazama hapo. Feisal Salum ni mchezaji huyo ambaye amevaa jezi namba 6 ambayo ina rangi nyekundu kwa weupe kwa mbali, lakini pia amevalia fulana nyingine kwa ndani ambayo inaonekana kama ni jacket, akiwepo anacheza na timu nyenzie huko visiwani Zanzibar, ama unaweza ukasema ulikuwa ni mchezo wa hisani akicheza huko katika visiwa vya Zanzibar kwenye moja ya viwanja ambavyo vinaonekana ni bora kweli kweli. Kwa zile fununu ambazo zilikuwa zinaeleza kwamba huenda mchezaji huyo atakuwepo ndani ya kikosi hicho cha Young Africans ama katika kambi ya Young Africans huko Avic Town, ni kwamba hapana, yupo nyumbani kwao visiwani Zanzibar na anaendelea kufanya mazoezi binafsi kuachana na Young Africans, ambapo ni sehemu ambapo ilimtambulisha kama ni kiungo bora Tanzania. Yenda tukaitazame video hiyo ikimwonyesha Feisal Salum pamoja na wenzake wakifanya mazoezi ya pamoja. Yes, huyo ni kiungo wa kati Feisal Salum Zanzibar Finance, moja ya viungo bora kwelikweli kwa kuzawadiwa katika miaka ya 2000 hii, kumtazama kwenye macho lakini pia kumsikia katika masikio yetu. Mimi ni Golden Boy James Ebo ambaye nilikuletea hiyo ambayo inamuhusu kiungo fundi Feisal Salum Fei Abdallah Feitoto, moja ya viungo bora kweli kweli. Unaweza ukasema mwamba huenda kwa wakati huu akaendelea kuiweka katika wakati mgumu klabu ya Young Africans, huku ikiendelea kufanya jitihada za heri na ziada ili kuhakikisha mambo yote yatakaa sawa. Mimi ni Golden Boy, kwa heri na uwe na wakati mwema. Hii ni Bongo News, cha msingi zaidi subscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kufollow na comment katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook, kote huko unatupata kama Bongo News. Kwa heri. Tayari. Haya, tuendelee na wakati. Utakuta nilikuwa sirekodi.